Diani Regatta ni tamasha linalofanyika kila mwaka kwenye fukwe za Diani, Kwale County. Ni tamasha linalosherehekea tamaduni za Wamijikenda na utalii kupitia vyakula na bidhaa za asili. Tamasha hili hushuhudia mashindano ya ngalawa na wavuvi na huvutia mamia ya watu wakiwemo wenyeji na watalii kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Katika mwaka huu 2023, tamasha hilo litafanyika tarehe 19 kwenye fukwe za hoteli ya Safari Beach. Vikundi mbalimbali vikiwemo vya kihistoria na kina mama hufaidika kutokana na tamasha hili, vikiwemo Shimoni Slave Caves na Wasini Women's Group. Ili tufahamu zaidi kuhusu faida wanazozipata na vilevile kuelezea wanachojishughulisha nacho, mwanahabari wetu Sabik Zakaria aliweza kuwatembelea na kutangamana na vikundi hivi ambavyo vinapatikana visiwani.
Mpenzi mtazamaji nambari moja wa SportCity Online ambao ni channel nambari 1 kwa mambo ya soka na mambo ya sport zingine zote. Siku ya leo tumekuja Shimoni, na kutoka Shimoni tunaenda kwenye kisiwa cha Mkwiro na pia tutafika kwenye kisiwa cha Wasini tutakapozungumza na baadhi ya vikundi tofauti tofauti ambao ni wahusika wa hafla ya Diani Regatta Ngalawa ambayo itakuwa tarehe 19 mwezi huu wa Februari. Kwa hivyo tutaenda kuwasikiza, tusikize maoni yao ni gani kuhusiana na hafla kama hizo, kuwajulisha mambo mengine pia na kuhusiana na kwa kimombo wanasema programs ambazo zitakuwa zinaendelea, na kama wako aware juu ya 1 2 3, na watu watupe maoni zao pia. Twende kazi.
No matter where we go, I just wanna let you know. Let's get together to the cha-cha-cha. 'Cause there's a celebration Africa. Rafiki jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana. Wageni,
Naam, ndiposa tunaanza safari yetu kuelekea katika kisiwa cha Mkwiro ambapo kando yake kidogo kuna Wasini, lakini tunaanza na Mkwiro, alafu kisha tutaenda tuzungumze na makundi kadhaa kadhaa Wasini, kisha turudi Shimoni pia tupate mtazamo wao kuhusiana na hafla hii ya masherehe ya Diani Ngalawa Regatta. Ni mara yangu ya kwanza mimi kuwa ndani ya boti na nadhani hiyo experience sio mbaya.
wageni wakaribishwa Kenya yetu, hakuna matata. Rafiki jambo, jambo bwana, habari gani? Mzuri sana.
Naam, hapa hivi tuko kwenye pwani la Mkwiro ambapo ndio tunaposa tumeingia. Tuko na kikundi squad yetu mzima ya SportCity Online na pia Mheshimiwa Isa Sarai na dereva wetu na captain wetu. Naam, tumefika katika ofisi za wanaitwa Mkwiro Eco Friendly Conservation Group ambapo wanadili na mambo ya mazingira sana sana. Kama unavyoona hapa kuna Wanafanya mambo ya recycling. Ukiangalia design yao wametumia bottle tops za plastic ambazo huwa mara nyingi huwa zinachafua bahari na mazingira na ile sea life pia. Baadhi ya mambo mengine si mazingira tu, ila ni miradi ambayo wanataka kama itawezekana waweze kuempower youths, yani wapatie nguvu vijana unavyoona hapo hivyo, na pia waweze kupata namna ya kujikimu kimaisha, na pia kuna mambo na wana support elimu. Kumbuka hiki ni kisiwa kidogo tu ambayo ina population yake sio kubwa sana, lakini kuna youths hapa, kuna watu ambao wana mind kuendeleza masomo yao na kuwa na maisha mzuri ya future. Alafu pia kuna creating job opportunities na menginezo.
Salama.
Tutaelekea kuzungumza nao sasa, group members wa Mkwiro Eco Friendly Conservation Group. Sasa hivi muda si mrefu.
Kwa majina naitwa Mwanasha Mshamanga Mshali, ni mwanachama Eco Friendly.
Mimi kwa majina ni Hadija Ng'onga, ni mwanachama wa Mkwiro Eco Friendly Conservation Group na ni kama secretary wa group.
Mimi naitwa Nana Ali Famaa. Mimi ni kama mwanachama ya Ecofred, mwanachama tu.
Hiki kikundi chenyu mnafanya mambo gani na gani na gani? Nataka uelezee watu waweze kujua kule nje.
Hii kikundi chetu cha Mkwiro Eco Friendly Conservation Group tulikianzisha mnamo mwaka wa 2015 kwa sababu kulikuwa na mlipuko wa maradhi kulingana na hali ya mandhari ilivyokuwa, ilikuwa kijiji ni kichafu na kila mwaka kulikuwa kuna mlipuko wa maradhi wa kipindupindu.
Naam. Naam. Mm. Naam. Naam.
Ndipo tukaunda hii group kwa tulikuwa wanachama 92.
Naam.
Tukaamua kama wanakijiji kusafisha mji.
Naam. Naam.
Wakati huo ilikuwa hatuna, tulijitolea tu kama wanakijijini kuepusha yale maradhi.
Naam. Naam.
Tukafanya hiyo kazi kwa muda kama miaka 3.
Naam.
Kisha wanachama walichoka, wengine wakaanza kutoka toka kwenye kikundi.
Naam. Mm.
Ilipofikia mwaka wa 2017 tukapata udhamini kulikuwa na wazungu walikuja kama
Naam. Naam.
kusettle hapa mjini wa Global Vision International GVI.
Naam. Mm. Mm.
Tulikuwa nao kule, walikodisha nyumba, tulikuwa tuko nao.
Naam.
Tukawa tukienda kwenye kazi ya mazingira, ilikuwa tufanye nao kazi pamoja pia, kwa vile ilikuwa ni volunteer wale walikuwa wakija kijijini kama hivyo, wakiona watu wanaenda bandarini kusafisha, walikuwa tuenda nao, tukiingia kwa kijiji tukisafisha, tuko nao.
Mm. Naam. Naam. Naam.
Tukaenda nao hivyo kidogo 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 kidogo, kwa kazi yetu ni hiyo, kile Jumatatu na Alhamisi. Ikifika Jumatatu tunakimbilia bandari na Alhamisi tunaingia kwa kijiji tunasafisha.
Mm. Mm. Naam.
Tukaendelea hivyo mpaka ilipofika mwaka wa 2020 ikawa kabisa maradhi yameisha, ilikuwa hakuna tena, kwa sababu ya usafi tulikuwa na bidii nao tukifanya.
Naam.
Sasa baada ya huo mwaka kufika, wanachama wakatoka kidogo kidogo, kwa vile ilikuwa ni kazi tu kujitolea, ilikuwa haina mshahara. Wengine wakachoka wakatoka, tukabaki wanachama ni volunteer wakatoka wengine kwa sababu ilikuwa wajua, kama sisi wa mama, mtu akifanya kazi anataka pate kitu kidogo, nilikuwa hakuna.
Volunteer tuseme. Naam. Mhm. Kweli kabisa.
Sasa walotoka wakatoka, walobaki wakabaki, tukabaki wanachama 72.
Mhm. Mm. Mm.
72. Bahati Mungu bariki, wale wazungu walipotoka kwenda kule nje, ikabidi wanatutangazia nasi kama kuna chama Mkwiro kinafanya kazi ya mazingira, kwa kuna wageni wakija wanaongezea group, wanaongezea wanaongezea, at least tukapata wadhamini kidogo, tukapata kuna shirika la tufanye ili psychology, tukapata wadhamini wa psychology, wakatukapatia fund kidogo, ndio tukaanza kufanya ino foundation, kwa sababu katika kazi ambazo tutafanya hii kazi ya kusuka mikeka.
Mm. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kwa hivyo wacha nikatishe kidogo. Kwa hivyo ili jengo ambalo tuko hapa ndio ofisi yenu na mlijenga nyinyi wenyewe kama kikundi?
Ili jengo ni letu sisi wanachama.
Naam, naam. Naam.
Mwanzo wa ili jengo tulianza contribution tukiwa wanachama 72, tukiwekeza shilingi 20 20, tukaenda tukafungua akaunti, tukawa tuweka pesa kwa akaunti.
Naam. Mhm. Naam. Mm. Naam.
Kila mwezi tutakusanya pesa tupeleka akaunti mpaka tukapata pesa kiasi ya kutosha, tukanunua plot.
Mm. Mm.
Mama mzee mwingine tu akatuzia ploti 155,000.
Naam. Naam.
Tukaenda kwa tulipopata plot, tukaenda kwa akaunti Tukadraw pesa, tukaja tukanunua kiwanja.
Naam. Mhm.
Baada ya tushanunua kiwanja, hao wa psychology walipokuja wakatuambia kama pengine tuko na plot, watu waanzishie tu foundation kama tutapata.
Mm. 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 Foundation. Na mkaendelea mkajenga mkamaliza. Alafu kwanza pongezi kwa maneno kama hayo kama inafanywa na kina mama ni jambo la kufurahia sana na ya kupatia na moyo hata katika jamii.
Sisi kwanza kabla hapo mwanzo tulikuwa tukitengeneza hizi bidhaa, tulikuwa katika hawa wafadhili wa psychology walikuwa wakitutafutia soko kule sehemu kule Mombasa show, tukaenda tukauza hizi bidhaa, tuliuza vizuri sana baadaye.
Naam. Mhm. Mm. Mm. Naam. Mhm. Aha. Naam. Mm.
Lakini hata tukiwasikia kama hii ya regatta ipo, lakini sisi hatujawahi kwenda.
Mm.
Lakini kuna grupu nyingine hapa kijijini ambayo inaitwa Mkwiro Metameta, ndio ambao huwa wako na ile chance kile kila mwaka huwa anaenda akauza.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Aha. Je, naam.
Tunatengeneza mikeka, tunatengeneza miswala, tunatengeneza makawa, kuna vikapu, kuna kofia, pepeo, kuna vitu vingine pia ambavyo tunafanya na hizi vitu ambavyo tunafanya recycling kama hizi champali, vitu recycling, vile vitu ambavyo vimetumiwa na kutupwa vile, sisi huwa twa recycle tukatengeneza.
Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Naam. Naam, naam. Ah, naam. Mm.
Kama hizi za champali huwa tunatengeneza curtain.
Mm. Aha.
Sasa hizo curtain, hiyo time tulikuwa tumeenda kule Mombasa show, tuliuza vizuri sana hizi curtain kutumia hizi slippers.
Mm. Mm. Naam. Naam. Mm. Mm. Na ni changamoto gani labda huwa mnakumbana nayo kando na soko na nini na nini mnapofanya kazi zenu hizi?
Hapo awali tulikuwa kuna changamoto kwa sababu ilikuwa hatuna hii sehemu ya kufanya kazi, ilikuwa tukakaa tu chini ya miti tukatengeneza.
Naam. Naam.
Na ndio ilikuwa pia wenyewe wanachama ilikuwa pia hawana ule motisha kutengeneza vile, kwa sababu unaweza kuta chini ya mti jua kali.
Mm. Mm. Naam.
Lakini sasa hii tumepata ino nyumba yetu, alhamdulillah, tuwashukuru.
Mm.
Sasa ndio tunataka kuianzisha hii kazi sasa vizuri, tuendeleze vizuri, tukipata soko na kazi itaendelea, kwa sababu wamama wote kwenye group wanajua kusuka, wanajua kushona, wengi wao wanajua.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Tunavyotaka sisi kama wamama, tunataka hata hii account pia ijue kama kuna wamama ambao wako mbali na yani tuseme kama tumetengwa mfano, kwa sababu tuko mpakani.
Naam. Mm. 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 Methane.
Wajua kifikia wakati kutafuta vitambulisho pia tupata shida sisi, watu wa Tanzania, lakini sisi wenyewe tunajua ni wa Kenya.
Naam. Mhm. Mhm. Na Kenya.
Sasa tunataka hizi sauti, hata polling station inapatikana Mkwiro, kura wanapata, lakini sasa
Mnapiga kura hapa, kura za Kenya mnapiga, sio? Naam. Mm. Mm. Mm.
inaitwaje, msaada hamna kabisa.
Msaada upatikane.
Kama hii nyumba ukiona hii, tuliandika proposal kwa hawa watu wa Jeff Small Grant Foundation, ndio tukapata hii pesa tukatengeza hii nyumba, lakini hakuna pesa serikali ambayo imeingia kwa hii nyumba, isipokuwa kidogo tu tulipata pesa kwa MCA wetu aliokuwa Mr.
Ah, naam. Mm. Mm. Naam. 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 Mhm. Mm. Nafanya Mm.
Mguta, ndio tukapata mabati 30 na mifuko 30 ya simiti.
Mhm. Mm.
Tarehe 19 hatupo kwa sababu tushachelewa sasa, kwa sababu kitambo usuke mkili upike utengeneze ni muda mrefu, itakuwa ishachelewa.
19. Naam. Naam. Mpaka ini. Naam. Naam.
Lakini kwa wakati mwingine pengine wakisikia kama kuna mbali na hiyo kwenda huko kwa hiyo show, ndio show kwenda kuuza, pengine waweza kusikia kuna mtu pengine ameona hii kitu kwa picha, ameona yuataka, tunaweza sisi tunatengeneza tukaweka.
Naam. Mm. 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 Ndio, naam. Naam. Mm.
Sisi huwa tunategemea wale wageni wa kupita tu, pengine mwaka mzima uza kukaa usiuze,
Mm. Mm. Kwa hivyo unasema isiwe ya kuendelea na labda pate nafasi.
kuendelea pengine kwa muda miezi miwili mitatu tupate nafasi na sisi tukauze, lakini.
Naam, tunamaliza safari yetu ya kisiwa cha Mkwiro ambapo tumepata kuongea na kikundi cha wanamama, na sasa hivi tunaelekea Wasini ambao uko upande ule mwingine, tukutane na kikundi chingine tena, kisha baadaye tutatembea, tutavuka tena turudi Shimoni kukutana na kikundi chingine tena. Kwa hivyo tuendelee kusafiri pamoja.